Mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Na wingu lako limekuwa pamoja na sisi tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Roho Mtakatifu, tunakusihi ushuke kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya nne. E Bwana, sema nasi, maana tuko tayari kukusikia juu ya nguvu ya jina kiagano. Neema yako itufunike. Lakini Mungu, sema nasi ili tuone uweza wako, tutembee katika uweza wako na mamlaka yako yakitutetea. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu kwa walioko hapa na mahali popote wanakosikia wewe. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Na ninaomba ukae, naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya nne ya semina yetu hapa Roho, kwa ajili ya ujumbe Mungu alioweka ndani ya mioyo yetu, nguvu ya jina kiagano. Hebu tuseme wote, nguvu ya jina kiagano. Mbona msemi kwa sauti kubwa? Nguvu ya jina kiagano. Kuanzia leo tutazungumza sana juu ya nguvu ya agano kwenye jina. Ninabezi sana kwenye agano. Jina la Bwana libarikiwe. Agano ni nini maana yake? Agano ni makubaliano ya pande mbili yenye lengo la kuwafikisha wahusika wanakoelekea waliokubaliana. Lakini hayo makubaliano lazima yawe na viapo na maapizo. Jamani, haleluya. Ndio maana ukiangalia mtu yoyote anapobatizwa au mahali popote ambapo anapewa jina, kuna vitu ambavyo mchungaji au anayebatiza lazima aseme, na anayebatizwa au wanaomdhamini waseme. Ndio maana unasikia wale ambao wanasimama kama wadhamini au wanayebatizwa lazima aulizwe, unakubali? Amesema unakubali. Ndio maana ukifikisha mtoto pale anapobatizwa unasikia mtoto wako unataka aitwe nani? Unakubali mtoto abatizwe? Unasemaje? Amesema ndio. Maana yake lazima akuulize swali na wewe umjibu. Akishamaliza kukuuliza anaanza ibada. Sikiliza sasa agano lilivyo. Anapomaliza anaanza ibada, akiendelea unasikia wale wote wanaotaka kubatizwa waseme ahadi ya ubatizo. Namkataa. Oh. Nini unaweka? Lile ni agano unaweka kwenye jina. Jamani, tuko pamoja? Unaweka kwenye jina kwamba mimi sasa ninamkataa. Na yeye anakuuliza tena, na ninyi washarika. Sikiliza, hilo ni eneo. Hebu sema eneo. Jamani, eneo. Hebu sema eneo. Washarika mtawatunza, mtamekubali, mtawalea. Wanasema na sisi ndio. Maana yake jina lolote au again, agano lolote ni lazima likushikanishe na eneo. Wale wanaokuzunguka wote washiriki kwenye hilo agano unaloliweka. Jamani, haleluya. Kwa hiyo jina lako limebeba agano, na kwa kuwa limebeba agano, nguvu ya agano ndiyo inayoendesha jina. Amesema jina. Yaani nguvu ya agano ndiyo inayoendesha jina. Nirudie mara ya tatu. Nguvu ya agano ndiyo inayoendesha jina. Kwa mfano, mtu akikuta mtu anafanya kitu ambacho Cha kawaida anauliza, hivi wewe umetokea wapi? Anapotaja alikotoka, inawezekana akamjibu au asimjibu. Inawezekana akafanya alichokuwa anataka kufanya au asifanye. Kwa nini? Lazima ajue kwanza huyu mtu ametoka wapi, hichi anachofanya ni nini kinachomfanya akifanye, ni eneo au ni jina? Kwa hiyo anachofanya sio yeye anafanya, ni nguvu iliyokaa kwenye hilo jina. Na inawezekana ikakaa kwenye eneo ikawafanya wanaokaa kwenye eneo wakaendeshwa kama eneo lilivyo. Jamani, haleluya. Inawezekana ikakaa kwenye familia ikaendesha familia kama inavyotakiwa iendeshwe. Kwa hiyo kila jina lina agano. Sasa kinachoendesha jina ni nguvu ya agano iliyokaa juu ya jina. Ngoja niweke vizuri tena. Ukibatizwa ukiwa mdogo, unakuja tena kwenye kipaimara. Jamani, haleluya. Kwa nini wanakaza na kufundisha? Ili auishe ile nguvu, kwa sababu aliyezungumza mwingine, sasa useme mwenyewe. Kwa hiyo kinachouishwa ni ile agano, ile nguvu ya agano ikuendeshe. Haleluya. Jamani, haleluya. Ngoja niseme kitu vizuri. Wakati Yesu akiwa tumboni, Roho Mtakatifu alisema huyu atakuwa nani? Wakati mwingine anaitwa Imanueli, Mungu pamoja. Hakutajwa kule mwanzo, hakutajwa wakati alishatajwa jina. Jina likawa na nguvu inayombeba na kumwendesha kwenye kusudi. Kwa hiyo Yesu hakuambiwa alipoenda msalabani, alishaambiwa akiwa tumboni, anapokuja kuzaliwa, nguvu ya agano lililomleta inampeleka msalabani. Huyu ndiye atakayeokoa watu na dhambi. Jamani, haleluya. Ninakaza hapo kwa sababu lazima ujue kinachokuendesha ni nini, kinachoendesha familia ni nini, kinachoendesha hiyo ndoa ni nini. Ndio maana wakati mnapooana, mlipooana, nini kilianza kabla hamjaingia kwenye hiyo ndoa? Haleluya. Sizungumze na wale waliotoroshwa. Nazungumza na wale waliofunga harusi, waliofanya harusi au waliofunga ndoa. Wewe uliotoroshwa unajua ulikoanzia. Hiyo nguvu ya namna ulivyoanza ndiyo inayokuendesha. Na wakati mwingine watu wao hawaelewi tu. Sikiliza, chochote chenye kinacholeta agano, watu kukutana pamoja pande mbili, hata kama limeanzia wapi, nitakuonyesha. Hiyo nguvu ndiyo inayoendesha hicho kitu. Usipoishughulikia ile nguvu mlioanza nayo, iko juu ya jina, iko juu ya mtu, iko juu ya chochote. Kama hujashughulikia hiyo nguvu, itawapeleka kulingana na mlivyoanza. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna neno moja kwenye Biblia, sijui kama umeshalisoma. Anasema kwenye tumbo palitengenezwa madhara. Hebu sema madhara. Hebu sema madhara. Fungua kitabu kile cha kwa nini madhara. Fungua kitabu kile cha Ayubu 15:35. Ninatoa maelezo mengi. Ayubu 15:35. Anasema wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Umeona mstari? Wao hutunga mimba ya nini? Ya madhara. Hebu sema ya madhara. Hebu sema ya madhara tena. Hebu sema ya madhara tena. Alafu wanazaa nini? Wanazaa nini?
Uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Kama mtoto au kama mtu kwenye jina lake, agano linalomwendesha ni agano ambalo halikutoka kwa Mungu aliye hai. Kila anapokwenda na kinachomwendesha, chochote atakachofanya kitakuwa kinyume na yeye, sio kwa sababu yeye anafanya kinyume, ila lile agano linaloendesha jina ndilo linalomnyima kuishi maisha ambayo yalikusudiwa. Kwa hiyo hata kama anafanya kazi, anashangaa alichokusudia hakitoki. Kwa nini hakitoki? Kwa sababu agano lililomleta na lililokaa juu yake halitamruhusu kuishi maisha anayotaka, litaruhusu kuishi maisha ya chanzo cha agano. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio maana nikwambie sasa, kila agano unaloona duniani, ukishaweka agano lina patano. Hebu sema patano. Sasa lila agano lina patano gani? Kila agano lililokaa juu ya jina lazima litimize patano. Kama ni kwenye mji lazima litimize patano. Kama ni kwenye jina la kwangu lazima litimize patano. Kwa sababu kinachoendesha agano ni patano lililowekwa kwenye agano. Maana kuna agano na kuna patano. Ngoja niseme hivi. Mnaweza mkakutana na mwanamke mkaoana, mkimaliza kuoana anasema hivi, sikiliza. Wanapokubaliana pande zote anasema, mchungaji anasema hivi, kitakachotenganisha ndoa hii ni kifo. Kwa hiyo kama mmefanya agano mkafikiri mnaweza mkakorofishana hapa katikati mkafanya mtakachofanya, wewe ukaondoka ukaenda kwenu, imefika siku ya siku nasikia huyu aliolewa na alikuwa na ndoa, arudishwe. Hata kama umezeeka umebaki maneno mawili kama ya panya, mrudisheni kwa mume wake. Ndio maana watu wengine wanarudishwa wakiwa maiti, wengine wamerudishwa hivi kwa sababu ya kitu kimoja tu. Agano walilokuwa nalo lilikuwa na patano. Mwangalie mwenzako, mwambie vurugu utakavyovuruka, mwambie ni patano. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Sasa kila agano lina patano. Kinachoendesha mtu, kinachotokea ni lile patano. Kwa hiyo agano lolote linalotembea na jina la mtu yoyote lina patano, na kila unachokifanya ni lazima kifanane. Nisikiliza, unaweza ukaitwa jina ambalo wewe unajua umeitwa. Waliokuita wanaweza wakawa na sababu zao. Hebu sema sababu zao. Hebu sema sababu zao. Lakini kuna kilichosababisha hiyo sababu ikaita jina lako. Ngoja niseme vizuri ili uelewe tu. Kila jina lina sababu ya kuitwa mahali na eneo na mtu. Unaweza ukaitwa Ombeni. Si unajua ni jina la Kristo? Jamani, si unajua ni jina la Kristo? Na watu wanasema unaitwa Ombeni. Lakini sababu ya kuitwa hilo jina ulikuwa ufe. Kilichokuokoa ni maombi. Kwa hiyo wakasema ili tumuite huyu mtoto, tumuite Ombeni. Wale waliokuita, sababu ya kukuita ni kwa sababu uliponea kifo, sio kwa sababu Roho Mtakatifu aliwapa jina. Hapo sasa ni pagumu. Angalia mwenzako. Mwambie sababu ya kuitwa ile jina lako ni nini? Okay, ngoja niseme ni nyingine.
Kuna watu wanaitwa Vumilia. Vumilia si unasema ni jina zuri, eh? Lakini waliokuita Vumilia, kuna aliyepita kwenye mateso kiasi kwamba alivumilia mpaka ukazaliwa. Kwa hiyo sababu ya kuitwa jina na agano litakaloendesha hilo jina ni la kuhakikisha kila kitu unachokutana nacho unavumilia. Sasa kuna agano la uzima na amani, alafu kuna agano la urithi, alafu kuna agano la mauti. Nimesemaje? Kuna agano la uzima. Ndio maana kwenye kitabu cha Malaki 2:5 anasema agano langu mimi na yeye lilikuwa ni agano la uhai na amani, nami nikampa, akalisha jina langu, tena akaniogopa. Aha. Kwa hiyo kama kuna agano la uzima na amani, tabia yake na mpango wake ni wa kumcha Mungu. Na kama ni wa kumcha Mungu, siku zote una hofu ya Mungu, kwa sababu patano la agano hili ni kumcha nani? Jamani, haleluya. Na patano la jina hili ni uhai na amani. Ukiona siku yoyote una jina ambalo halifuatani na kumcha Mungu, hata kama ni la Kikristo, alafu halifuatani na uhai na amani, iwe umefungiwa ndoa au umepewa chochote, fahamu hivi, unaweza ukawa na ndoa ya dini usiwe na ndoa ya Kikristo. Unaweza ukawa na agano na ndoa ukafunga ndoa ya dini, sio ya Kikristo. Na Ukristo sio dini, ila Wakristo wana dini. Nimesemaje? Ukristo ni huduma ya kiagano, ila Wakristo wana dini. Sasa ukishaona una agano la Kikristo, hilo agano halikuendeshi kumcha Mungu, halina amani, halina uzima. Linakokuelekeza linaweza likawa ulirithi Ukristo, lakini au niseme hivi, ulirithi dini ya Kikristo. Si unajua, unasikia watu wanasemaje? Kitu ninachofurahi ni kwa sababu nimebatizwa. Unajua kuna watu walibatizwa wakawa wanani? Tena walibatizwa kwenye wingu na kwenye maji, wakawa wa Musa. Alafu hapo chini wanasema wakafa wote. Kwa nini walikufa? Wakala vyakula vile na sakramenti wakala, lakini walikufa. Nguvu ya agano inayokupeleka kwenye patano inaweza ikawa, unajua walipotoka Misri walitolewa na Mungu, lakini walipobatizwa wakabatizwa kwa utaratibu wa Musa, maana Musa ni mtu wa sheria, alikuwa anazungumza juu ya sheria. Lakini wale watu walipobatizwa wakawa wa Musa, ni utaratibu wa kwao wa kubatizwa. Na unaweza ukakuta kuna kila dhehebu lina utaratibu wao wa kubatizwa. Utaratibu wa kubatizwa haufanyi wewe uwe wa agano la Kristo. Inawezekana ukashiriki kila kitu cha Mungu, lakini usiwe wa kwake, kwa kuwa jina ulilonalo halina agano la Kristo, ila lina agano la unakosali. Umebatizwa na maji kidogo, umebatizwa na vumbi, umebatizwa na udongo, umebatizwa na wingu, umebatizwa na chochote. Hilo jina la kwako limekita kwenye agano la nani? Kwa sababu kitakachokuendesha kukaa kama Mungu anavyotaka ni nguvu ya agano ililokaa kwenye jina. Kwa nini kila jina na kila agano linapatana? Ndio maana Yesu anaitwa Yesu, maana yake Mwokozi. Yoshua maana yake anaokoa. Alafu Yesu anakuja anasema huyu ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, atawaokoa. Kwa hiyo lengo na nguvu Inayoendesha jina ni kuokoa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie uliitwa jina kwa sababu gani? Inawezekana ni urithi tu, walibatiza tu, walibatizwa kwa sababu urithi tu. Na ndio maana unakuta watu wengi waliodhamini watoto walidhamini tu kwa sababu alikamatwa. La mwambie maana ya kudhamini ni nini, hajui. Na aliyeitwa jina hajui maana ya jina. Hajui nguvu iliyokaa kwenye jina ili ashughulikie hiyo agano limwachie na kumwachanisha. Wako watu wenye ndoa hawajui nguvu ya agano kwenye ndoa. Ile ndoa badala ya kuwa ndoa imekuwa doa. Kwa nini imekuwa doa? Kwa sababu kuna nguvu ya kiagano inayoendesha hiyo ndoa ambayo si. Ndio maana kila siku mnaangaliana kama watu waliokutana barabarani. Hakuna amani hapo ndani. Hakuna amani. Hakuna. Kwa sababu agano la Mungu lazima liwe na amani. Jamani, haleluya. Na ndio maana anasema ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, bali ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nimesema kuna agano la kurithi ambalo unapata kwenye Ibrania mlango ule wa 9 mstari wa 16 na wa 17. Agano la urithi. Hebu sema agano la urithi. Sasa unaweza ukapokea agano la urithi, ukarithishwa agano tu, ukarithishwa dini tu, ukarithishwa kanisa tu. Unasema mimi ni Mluteri, mimi ni Mpentekoste, mimi ni Moravian, mimi ni nani. Kwa hiyo unajivunia Uluteri, Umoravian, Upentekoste badala ya kujivunia agano la Kristo linalokuendesha kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Badala yake unakuwa na taratibu za dhehebu badala ya kuwa na utakatifu na amani na watu wote. Unakuta huyu ni wa Pentekoste, huyu ni wa Assemblies, hawasalimiani. Huyu ni Mluteri, huyu ni Moravian, hawasalimiani. Lakini wanasema wana agano la Kristo. Umepotea. Ndio maana una tabia za Kristo, una tabia za kiagano lililokurithishwa. Yaani kuna vitu umerithishwa. Ndio maana unasikia mtu anakuambia, "Oh, mwana unyake na wakisha sawoye, nyindo sawoye na mpaka kafia mfongonyi." Kwa nini? Kinachomwendesha ni yule wa jina. Na bahati mbaya unakuta ameitwa jina lake. Kwa hiyo karithi kile kilichomuita. Kwa hiyo ile ni agano la urithi na linamuendesha kama mtangulizi wake alivyokuwa. Kwa hiyo mpaka aishie pale mtangulizi wake aliishia. Ndio maana unakuta mwingine hivyo hivyo. Na kuna watu wamerithi dhehebu, kuna watu wamerithi vitu, hawana hicho kitu wanachoitwa, ila wana urithi wa huyo. Agano la mwisho linaweza likawa kwenye jina lako la mauti. Hebu sema la mauti. Jamani, haleluya. Wamefanya agano na mauti, wamepatana. Hebu sema wamepatana.
Wamepatana.
Nimekuambia kila agano lina patano, na kinachoendesha jina ni patano lililokaa juu ya hilo jina. Okay, ngoja niseme. Kwa mfano, amezaliwa mtoto nyumbani, amezaliwa na mtoto wa kike, alafu amekataliwa. Yule aliyezaa naye inawezekana amemkataa. Yule mtoto anakuja kubatiza watoto kwenye kanisa, anawaita jina la baba yake. Wamefanya agano na mauti, wamepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Wamejificha kwenye maneno ya uongo. Alafu wamejificha kwenye maneno yasiyo
ya kweli.
Nini kimefanya hizi process nyingine zinaendelea? Walichofanya ndicho kinachozaa vinavyoendelea. Kwa hiyo hata mtoto huyu hawezi kuitwa kwa jina la kweli, ataitwa kwenye jina kulingana na agano lililomleta. Wamezaa kilichotunga mimba.
Huwezi kuzaa tofauti na mimba ilivyotungwa. Kama umetunga kwenye uzinzi, usitarajie utazaa nje ya hicho ulichozaa. Lazima kizaliwe, na kinazaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kinamwendesha yule uliyemzaa, hata kama hataki, lakini kitamwendesha kwa namna ambavyo kilianza naye. Na ndio maana unakuta wamama wengi wanakuja wanasema tuombee watoto. Ombea mwanzo wa mtoto, ombea ulivyotunga mimba, ombea agano lililokuja linalozaa tunachokiona, kwa sababu kuna patano. Wakati mtoto anazaliwa, vile vitu vya kiagano vinavyofanyiwa watoto, unakuta mama mkwe na mwali wanavifanya bila mwanaume. Kwa nini wanafanya? Kwa sababu wao ni watu ambao wana nguvu ya kikuhani ya kiagano inayoweza kuingiza vitu kwenye uzao na uzazi ambavyo hao wakisimama navyo wanaweza wakaachilia madhara. Maana anayetunga mimba sio mwanaume, anayetunga mimba ni mama. Kwa hiyo aliyetunga mimba ya madhara ni mama, anayezaa uovu ni mama, anayeendeleza hicho ni mama. Na ndio maana unakuta, ngoja niseme hivi vizuri, ndio maana unakuta familia nyingi wamama wameshika watoto kuliko wababa. Kwa nini wanashika? Wanajua agano waliloanza nalo na namna wanavyoendesha uzao utakavyokwenda. Anaweza akatenganisha watoto na baba yao kabisa. Lakini sikiliza, mwanamke anaga baraka, baba ndio mwenye baraka. Hilo elewa siku zote. Mwanamke hana baraka. Angekuwa na baraka, Rebeka angeweza kumbariki mtoto, lakini alitengeneza uongo wa kupokea baraka kutoka kwa Isaka. Mwanamke ana namna ya kupeleka watoto wapate baraka, lakini anaga baraka. Sasa angalia, watoto wengi wametengwa na wababa kwa sababu mfumo wa asili hautaki baraka asili zitokazo kwa baba kwenda kwa watoto. Wanataka mama, wamepita katikati. Kwa nini? Aliyetunga mimba ya madhara anajua na atakavyoendesha. Kama hujampa Yesu maisha ni ngumu sana kutoka. Yaani, na hapa sio ile ya kusema kuongoza sala ya toba, ni mambo ya nia yako kugeuzwa. Hebu sema nia. Hebu sema nia. Ni lazima nia yako iwe imegeuzwa kwa kufanywa upya. Isipogeuzwa, hata tukazungumza namna gani, madhara hayatakuacha, kwa sababu liko agano linaloendesha maisha unayoyaishi. Liko agano linalokuendesha. Na litakuendesha uwe mtu wa mifumo fulani.
Yes.
Kuna watu wengine ni marafiki wa huduma, sio marafiki wa Yesu. Tabia za Yesu na agano la Yesu hawana habari nalo, ila wana urafiki na huduma, wana urafiki na udhehebu, wana urafiki na kitu, lakini Yesu ndani ya agano halipo, ila wana agano ya vitu vingine.
Yes.
Ndio maana unakuta watu wengi sana wamesema mdomoni wameokoka, tabia zao hazifanani na wanachosema, vimepishana.
Yes.
Kwa nini vimepishana? Agano linalowaendesha na jina. Funika macho yako.